Andika njia za kuwatia moyo wale watu wanaotuongoza. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 12 hadi mstari wa 13.
Nitasoma.
Amen.
Lakini ndugu, tunataka mwatambue wale wanaojitaabisha kwa ajili yenu na kuwasimamia ninyi katika Bwana, na kuwaonyeni mkawastahi sana katika upendo kwa ajili ya kazi zao.
Lakini ndugu, ehe, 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 ndio, amen, ndio, ndio, ehe, ehe, ndio, ehe,
Iweni na amani ninyi kwa ninyi.
ndio. Amen. Neno la Mungu linasema ya kwamba lakini ndugu, nataka muwatambue wale wanaojitaabisha kwa ajili yenu. Watu wanaoongoza kiroho ni watu wanaojitaabisha kwa ajili yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema wanatusimamia sisi na kutuonya. Yako mazingira mengi ambayo watumishi wa Mungu wamepewa nafasi ya kutuonya na kutusimamia katika Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia inasema ya kwamba tukishawatambua watu hawa tuwe na amani nao wakati wote. Mtu ambaye hana amani na kiongozi inakuwa ni changamoto sana katika kuongozwa, kwa sababu moyo wake hauna amani naye, na kama moyo wake hakuna amani naye, moja kwa moja hata kumwamini inakuwa ni shida. Ndio unaona watu wengine wanaweza wasimwamini mtumishi wa Mungu kwa sababu tayari mioyo yao haina nini? Amani. Kwa nini mioyo haina amani? Pengine maneno wanayoyasikia kuhusu mtumishi yanawapa shida. Ndio maana tuliookoka tunakataa maneno ya wanadamu. Mungu anapomchagua mtumishi wake mahali popote akamweka, huwa anamweka kulingana na kazi ilivyo. Anawajua wale watu wote jinsi walivyo, ndio maana akawawekea kiongozi wa aina hiyo. Kwa hiyo ni vizuri sasa sisi kama washirika tukajifunza njia mbalimbali za kuwatia moyo watumishi wa Mungu. Njia mojawapo ni kuwa sehemu ya huduma yake. Unakuwaje sehemu ya huduma yake? Pale ambapo unapohudhuria ibada na kufuatilia vipindi mbalimbali, unakuwa sehemu ya huduma yake. Onyesha uhai wakati wa ibada. Wakati mtumishi wa Mungu anapoendelea, ndio maana kuna wakati huwa tunaletaga sadaka. Amina. Kuonyesha uhai wakati wa nini? Wa ibada. Wakati mtumishi wa Mungu anaposimama madhabahuni kufundisha neno la Mungu, lazima tuonyeshe uhai. Chochote chenye uhai kinaonekana kiko hai. Ibada nzima unakuta mtu amelala, mtumishi wa Mungu anahubiri, anahubiri, anafundisha, yaani mtu amesinzia kabisa. Kuna uhai hapo, wana wa Mungu? Haupo. Wakati mwingine wa kusema amina, mtu aseme amina, amenyamaza tu. Kuna wakati unabii unatolewa mahali hapa, mtu baada ya kusema anapokea na iwe Mungu katika jina la Yesu, anakaa kimya. Kwa hiyo ule muujiza unapotea. Unajua kuna watu baraka zao zinapotea kanisani. Shetani anasema nenda kanisani, nitakuibia pale pale. Wapi? Kanisani. Kuombea watumishi wa Mungu. Tunatakiwa kuwaombea watumishi wa Mungu kwa sababu ziko silaha zinazowatafuta. Ziko roho ambazo zilikushambulia wewe, mtumishi wa Mungu akakuombea ukapata uponyaji, zinamtafuta asubuhi, mchana na jioni. Lakini Biblia inasema ya kwamba kumbe kila silaha inayofanyika juu yao haitafanikiwa. Kumtegemeza kiuchumi. Mtu asipoweza kutunza familia yake vizuri, hawezi kuwa na muda wa kujitoa kwa ajili ya kanisa, maana atakuwa anatafuta jinsi ya kuihudumia familia yake. Onyesha upendo wa kumtegemeza mchungaji wako pale unapoweza. Kuna njia nyingi ya kumtegemeza kiuchumi, hata kuweka mafuta ya gari. Unajua kuna baraka, wana wa Mungu, tusizitafute za uongo. Biblia inasema kwamba tusidanganyike. Apandacho mtu ndicho atakachovuna, maana Mungu sio dhalimu hata aseme uongo.